Maswali yameibuka sasa kuhusiana na kifo cha mwanahabari Gatoye Gathura ambaye alitoweka takriban mwezi mmoja uliopita baada ya mwili wake kupatikana katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ndogo kaunti ya ama katika kaunti ndogo ya Naivasha pale Nakuru.
Na mtazamaji, inaarifiwa kuwa jamaa na marafiki hawakuwa na habari kumhusu Gatonye katika kipindi hicho chote hadi pale polisi walipothibitisha kuwa mwili uliokuwa katika chumba cha kuhifadhi maiti ulikuwa wake.
Mwili wake ulipatikana ukiwa umetupwa kando ya barabara kuu ya kutoka Naivasha kuelekea Mai Mahiu mwezi uliopita ukiwa na waya shingoni.
On 26th of October 2021, at around 16:20 hours, we received an information that there was a dead body found around the KWS, between Kyoto and KWS area, around something like 200 meters off-road, by people who have gone there for evening prayers. The body was moved and taken to Naivasha sub-county mortuary. The following day, we have taken fingerprints to establish, with a view of establishing who this dead body was, and we established it was, following the fingerprints, it was established that the body was identified as John Gatoye Gathura, who hails from Limuru, Tigoni, and Ndeiya areas of Kiambu County. We received that information on 23rd of November from the National Registration Bureau, and the same day, I escalated the matter to my colleague in Limuru, who assisted me in the tracing for the assistant chief of Ndeiya. The assistant chief was able to connect me to the brothers of the deceased, who came yesterday in company of the officer handling the matter or investigating the matter in this office. They went to the mortuary, identified the body as their brothers. We agreed yesterday that tomorrow will be the day for the postmortem. They'll be coming to conduct the postmortem tomorrow morning.